Mwenyekiti, umeshaambiwa serikali imeleta milioni 50 kwa sababu wananchi walishachangia.
Milioni 50.
Kwa nini mnachangisha wananchi mara mbili?
Naomba mnisikilize samahani.
Sawa.
Haya ni maelekezo tulitoa toka wapi? Halmashauri.
Mwenyekiti wa halmashauri huyu kayakataa.
Anakataa. Eh.
Lengo walisema Eh?
Asikuja hapa mimi. Sikuja wapi hapa?
Ah, ngoja.
Mimi sikuwepo wakati.
Hakukatalia huyu.
Kuja kwako kwa ishu nyingine, ilikuwa kuna watu
Tulipata maelekezo kutoka halmashauri.
Nani aliyekupa?
ambao walikuwa hawahitaji kuchangisha. Kwa ile ilikuwa ishu nyingine kabisa.
Sasa huyu mtendaji asimamishwe kazi.
Ndio.
Waziri Ummy ametoa agizo hilo baada ya watendaji hao kwa kushirikiana na mgambo wa kijiji hicho kuendelea kuwachangisha wananchi fedha za kumalizia ujenzi wa jengo la zahanati licha ya serikali kutoa shilingi milioni 50 za umaliziaji wa jengo hilo ambalo lilijengwa kwa nguvu za wananchi.
Mtendaji hapa leo akalale ndani. Akalale ndani. Na timu yake yote, na timu yake yote. Hawezi kudhalilisha watu. Mzee wangu mawe mmeshasomba, si ndio? Kila kitu. Kila kitu. Bado wanachukulia kuku wenu na mbuzi wenu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel akatumia fursa hiyo kuwataka viongozi wengine wenye tabia za kunyanyasa wananchi kuacha mara moja.
Hao watoe maelezo ya kutosha, tujiridhishe, kwa sababu wananchi hawana amani. Na iwe ndiyo mfano. Natuma ujumbe, nitatembelea kata zote. Mheshimiwa Waziri, hakuna mwizi atakayesimama, awe ni kiongozi wa namna gani yoyote yule, hana mamlaka ya kumnyanyasa mwananchi wala ya kumdhulumu.
Kutoka wilayani Sengerema mkoani Mwanza, naitwa Sophia George wa EATV.